Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutafsiri aya inayomzungumzia kiumbe bora mtukufu mzuri kama yeye hakuna mfano wake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale Mungu alipomsifu akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtizamo wa kifalsafa na wanatasawuf katika cha mwanzo kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu suali kwamba lini Mungu alianza kuwepo halipo, na ndiyo pale baadhi ya watu walipotaka kufahamu ni lini Mungu alianza kuwepo, waliulizwa lini hakuwahi kuwepo na lini alikosekana, ili tuwaambie lini alianza kuwepo. Akhbirni mata lam yakun ukhbiruka mata kan, nieleze ni lini Mungu hakuwahi kuwepo ili nikueleze kwamba lini alianza kuwepo. Cha mwanzo kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtizamo wa wanafalsafa wasiokuwa wa Kiislamu, wanasema ni akili ya kwanza, al-aqlul awwal. Akili ya kwanza ikazaa akili ya pili, akili ya pili ikaleta akili ya tatu, akili ya tatu ikaleta akili ya nne, zikaenda hivyo hivyo akili mpaka ikafika akili ya 10, wanaita ni al-aqlul faal. Baada ya akili ya 10 paka tokea na kupatikana ulimwengu tunauona unaitwa ni alamu tabia. Wanafalsafa wa Kiislamu wakasema maneno kidogo ni karibu na haya, lakini na tofauti. Wakasema cha mwanzo kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-aqlul awwal, akili ya kwanza, na ikatokana na akili ya kwanza akili ya pili. Akili ya kwanza inaakisi nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akili ya pili inaakisi nuru ya akili ya kwanza. Baada ya akili ya pili pakapatikana kitu kinachoitwa an-nafsul kulliya. Hii an-nafsul kulliya ndiyo ikawa sababu ya kupatikana ulimwengu uliokuwepo. Tulishawahi kuzungumza tukasema kwamba hadithi anaipokea Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Mungu awe radhi naye, anaelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba ya Jabir, awwal ma khalaqa Allahu nura nabiyikum wa khalaqa minhu kulla khair, cha mwanzo kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuru ya mtume wenu Muhammad, na kutokana na nuru ya Muhammad zikaumbwa kheri zote mnazoziona ulimwenguni. Katika wanazuoni wa akida au ilmu al-kalam wanatufundisha masala yanayoitwa alwasita fil faid, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya kazi ni za kwake yeye, lakini hazifanyi moja kwa moja. Amewapa baadhi ya malaika wake wazitawale na kuzifanya kazi zile. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul yatawaffakum, anayefisha ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kazi ya kufisha na kuchukua roho za watu akaiwakilisha na kuweka mikononi mwa Israil alayhi salam. Kuotesha mazao, kunyesha mvua, kuna kina Mikail, kuna kina Israfil. Kuleta wahai, kutawala mbingu, kuna kina Jibril na wengineo. Kwa hivyo kuna kazi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni za kwake yeye, lakini amewapatia baadhi ya viumbe ili waweze kuzifanya. Wayunzilu au wayunazzilu alaikum hafadhatan, moja ya kazi za kumhifadhi na kumlinda mwanadamu ziliwekwa kwa malaika. Kuna malaika wamepewa kazi ni sujudun la yarkauna, kuna ruku'un la yantasibun, Malaika kazi yao ni kusujudu tu, hawana kazi nyingine. Wengine ni kurukuu tu, hawana kazi nyingine. Wengine ni kumsabih Mwenyezi Mungu tu, wala hawachoki, hawajawahi kufunga macho wala kupitiwa na usingizi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja ya kazi kubwa muhimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa alwasita fil faid. Wanatolea mfano wa umeme mkubwa unaopokewa na adapter, tuseme umeme mkubwa wenye volti kubwa ambao hauwezi ukaunganishwa na taa ya kawaida, taa itaungua. Hauwezi ukaunganishwa na adapter ya kawaida, adapter itaungua. Kwa hiyo ni lazima ipatikane kifaa maalum chenye nguvu, chenye uwezo wa kupokea umeme mkubwa, nacho kikagawa nguvu na umeme kwa vifaa vingine. Maulama na wanazuoni wanatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa ndiye kiumbe aliyokuwa na sifa na usafi wa kupokea ukamilifu kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo mkamilifu wa mwisho. Na mnaposoma tafsiri ya neno subhana, maana yake ni elimu yote isiyokuwa na ujinga, ujuzi yote usiokuwa na ujinga, nguvu yote isiyokuwa na kushindwa, ilmun kulluhu la jala fihi, qudratun kulluha la azza fiha, hayatun kulluha la mauta fiha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mkamilifu wa mwisho. Kitakachofuata baada ya Mungu na kitakachoumbwa baada ya Mungu lazima kiwe kina nguvu na utayari wa kuwa ni cha kwanza kupokea energy kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakupatikana chochote chenye matayarisho na ukubwa na usafi kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana tunaposoma aya inayosema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tufahamu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ndiyo kiumbe kitakatifu kisafi bora ambacho Mwenyezi Mungu hakuwahi kuona kiumbe kama yeye, ambacho Mwenyezi Mungu anashusha fuyudhat na vipawa kutoka kwake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kisha Mtume anagawa energy zile na nguvu zile kwa viumbe wengine. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nukta ya mwisho, sisi hapa tumekuwa ni mahodari pale tunapopata hasara katika mazao, tukaweza kukaa chini tukatafuta wataalamu wa kilimo wakatuelewesha ni mbegu gani bora inayofaa kupandwa na kuleta mazao mazuri. Mfanyabiashara dukani anapopata matatizo akapata hasara, hukaa chini akatafakari kwa kina, kwa nini nimepata hasara, kisha akaweza kujabri na kutibu hasara iliyopatikana. Mmoja wanazuoni wakubwa anamueleza mtoto wake, bunai inna minar rijali bahibatun, miongoni mwa watu unaowaona kuna wanyama. Fi surati rajuli samii almubsiri, lakini utamuona ni kama mwanadamu anatizama, anaona, anasikia, lakini ni mnyama. Fatinun likulli raziyatin fi malihi, ni hodari sana kila msiba unayompata katika mali yake, hasara inayopatikana katika biashara yake, hukaa chini akafikiria kwa kina ni kwa nini amepata hasara. Fatinun, yuko makini. Fatinun, yuko macho kwa kila msiba na hasara inayopatikana katika mali yake. Lakini mtu huyo huyo, fa idha ma usiba fi dinihi lam yash'uri, anapopata matatizo, msiba katika dini yake, wala haisi kama ni msiba. Leo hii tuna msiba katika kuhudhurisha nyoyo zetu katika swala, ni msiba. Tukaambiwa na wanazuoni wa Irfan, leo hii swala na pale tunaposema Allahu Akbar, takbiratul ihram, inakuwa ni ufunguo wa kufungua duka lako. Kwa hiyo mtu Allahu Akbar ndiyo muda kufikiria duka lake, soko lake.
Allahu Akbar ndiyo muda kufikiria familia yake au mpenzi wake. Anakwenda vile amezama katika kutafakari mambo ya dunia, biashara, mke, watoto. Anaposikia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu, ndio pale anashtuka, kumbe nipo kwenye sala. Ameshafanya mahesabu, ameshachanganua mahesabu. Kwa hivyo tumekuwa tuna misiba katika dini yetu kuhusiana na vipi tuhudhurishe nyoyo zetu katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu moyo unapotaalaq na kukipenda kitu, kile kinachopendwa kinakuwa ni kibla cha mtu. Moyo unapokipenda kitu na kufungamana na kitu, kinachopendwa na moyo kinakuwa ni kibla cha mtu. Anapokuwepo popote anakuwa anakielekea kile kibla na kile anachokipenda. Sasa ni vingapi tulivyokuwa navyo katika nyoyo zetu tunavyovipenda ambavyo sisi hatupati utulivu mpaka tuvielekee? Na bila shaka vyote tunavyovielekea na vibla vyetu si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo pale tunaposema siku zote alqalbu haramullah, huu moyo ni nyumba ya Mungu. Fala tuskin haram Allahi ghaira Allah, usikifanye chochote kisichokuwa Mungu kiishi ndani ya nyumba ya Mungu. Sasa unaposimama katika swala, je, ni kweli unahudhurisha moyo wako kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala? Au pale unaposema Allahu Akbar unaenda Dubai, unaenda Marekani, unakwenda sokoni, unakwenda nyumbani, unakwenda hotelini? Na tukiwa hatuhisi kwamba tuna matatizo katika imani zetu, tuna matatizo katika dini zetu, faala alislami salam, tujue tunasubiri kiyama peke yake. Swala, ndugu zanguni, kwa mtizamo wa Kiislamu ni qurbanu kulli taqiyin, ndiyo njia na ngazi ya kila mcha Mungu ya kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala isipokuwa tamam na sahihi, vyote haviwezi kuwa sahihi. Niseme kwamba masala ya kuhudhurisha moyo kubaki katika swala mpaka unamaliza swala ni masala yanahitajia malezi na tarbia. Leo hii mtu anaweza asiweze kutizama jicho la jua mpaka kwa dakika 5. Yaani ukatoka nje ukalitizama jua kwa dakika 2, 3, 4, 5, unaweza usiweze, kwa sababu ni swala haujajizoesha. Lakini utakapojaribu kujizoesha kulitizama jua dakika 5, dakika 10, dakika 15, utafikia mahala unalitizama jua pasina kufumba macho yako. Kwa nini? Kwa sababu umeyazoesha macho yako kutizama jua na macho yatatizama bila kupepesa. Leo hii kuna watu wanafanya mazoezi ya kubana pumzi katika maji. Wataenda dakika 1, watadumu katika kubana pumzi chini ya maji dakika 2, 5, hufikia mpaka nusu saa, wanabaki chini ya maji wakiwa hai bila kufa. Kuna haja ya kusoma vipi tunaweza tukabaki katika swala na kuufanya moyo wako ubakie na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Tusipofanya hivyo tutakuwa ni wanadamu, tutakuwa ni wanyama katika mfano wa wanadamu, wanyama ambao mwisho wetu sisi utakuwa ni kufufuliwa na wanyama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuwe ni wasikivu, tuwe ni wenye kupenda kujifunza ili tuweze kubakia hai na kuweza kubaki salama mpaka tunakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha, astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum.